Vifungu kadhaa tunasema leo tunasoma about kufungwa ama vifungo vya kishetani ama vifungo vya kichawi, right? Tutasoma kitabu cha Zaburi 107 verse 12 inasema walikuwa hoi katika kazi ngumu, right? Wakaanguka chini pasiwe na wakuwasaidia. Walikuwa hoi katika kazi ngumu, so kuna kazi ngumu, kazi ya kuchosha usiku mzima, right? Kuna hizo kazi ya kujaribu biashara inaanguka, unajaribu ndoa, ndoa haikui, unajaribu maisha, maisha hayakui, okay? Walikuwa hoi katika kazi ngumu, wakaanguka chini pasiwe na mtu wa kuwasaidia. Ndipo katika taabu yao wakamlilia Mwenyezi Mungu, naye akawaondoa katika mateso yao. Aliwatoa katika giza na ukiwa, na minyororo yao akaivunjavunja. Umeelewa? Aliondoa katika giza ya ukiwa. Ukiwa ni kuachwa, so kuna giza. So imagine already unafanya kazi ngumu. In short, hiyo kazi ngumu unafanya kwa sababu gani? Nyota yako imechukuliwa, maisha yako yamefungwa, wametuma mapepo wachawi, wametengeneza madhabahu, wakatoa kafara, wakatuma mapepo yakaingia ndani yako yakakufunga, ama zile mapepo zikafanya kazi nje zikakufunga, right? So ulikuwa kwenye giza na ukiwa, lakini katika ile hali ya mateso na kuumia na kupondeka pondeka na kufungwa, ukamlilia Bwana katika dhiki yako, right? Ulipomlilia Bwana, Bwana akakusikia, akakuondoa na mateso yako, sawa? Akayaondoa yale mateso, akavunja vunja kila mnyororo. 15 nasema mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake, kwa sababu ya maajabu yake, maajabu aliyotendea binadamu. Yeye huvunja na kufungua milango ya shaba na kukata vifungu vya chuma. Mungu huyo anafungua vifungu, yani vifungu vya shaba made of bronze, anazikata. Yani no matter how hard your problem is, no matter umefungwa na kifungo kigani, the moment umesema mimi nimeokoka, tazama ya kale imekwisha, alafu ukaanza kuomba kwa mamlaka, ukaanza kuvunja kifungo chochote ambacho kilikuwa kimesimama mbele yako, kitakatika vipande vipande, right? Kuna watu wamefungwa na madhabahu ya nguvu. Madhabahu ya nguvu nini? Inamaanisha ile kafara ambayo ilitolewa kwenye madhabahu ilikuwa kafara maybe ya mwanadamu, ama unapata wale mababu zenu walitoa kafara za ng'ombe 7, ng'ombe 12, unapata ile madhabahu inakuwa na nguvu. Lakini hata kama iko na nguvu, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Jambo hilo ni jepesi mbele ya macho ya Mungu, right? Mungu huvunja hekima za wenye hekima, huharibu akili za wenye akili. Na kumbuka huyo Mungu anaishi ndani yako sasa, kumaanisha wewe uko na nguvu kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama, uko na nguvu. Lakini waga tumefungwa tu, tusiamini, tusijue zile nguvu zetu. Unanielewa? Zaburi 18 verse 5 inasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Right? Kamba za kuzimu zilinizunguka na mitego ya mauti ikanikabili. So kuna kamba za kuzimu, magonjwa, ufukara, kutoolewa, kuibiwa nyota, hizo ndio kamba. Alafu kuna mitego sasa, wamekutega. Anawinda roho yangu kama vile kware, kama vile mwindaji anavyowinda kware mlimani. Right? Kuna wafanyabiashara wa miili na roho za watu, wanawinda mwili wako, wanawinda waufunge, roho yako pia wanaiwinda waifunge. Nanielewa? Hiyo kifungu tena utaipata katika Zaburi 116 verse 3. Zaburi 116 verse 3 inasema kamba za mauti zinizunguka, shida za kuzimu zikanipata, nilipata dhiki na mateso. Ukifungwa, of course unapata dhiki na mateso kwa sababu now kuna mtu anaishi maisha yako. There is someone living your life. Wewe unateseka, lakini kuna mtu anatumia nyota yako. Kuna watu mahali unafanya kazi, ni nyota yako imesimamisha biashara, ni nyota yako imesimamisha kampuni, lakini hujijui. Na Mungu alipokuumba aliweka kila kitu ndani yako. Alikuwekea utukufu, uweza na baraka zote ndani yako. So shetani kazi yake ni kuiba. Nasi twajua ya kwamba tumetoka mbinguni, tumetoka kwa Mungu, lakini dunia iko chini ya uongozi wa ule mwovu, iko chini ya uongozi wake. So kazi yake ni kuiba nyota za watu. Right? Kazi yake ni kuiba. Kazi ya shetani, kazi ya ibilisi nini? Kuiba, kuua. Anaiba nyota, alafu anakuua.
Anakufunga, anakuchukulia nyota, alafu unateseka, anakufunga, alafu unakuja kuachiliwa when it's too late. Wengine hata hawaachiliwi, umezaliwa kwenye shida, unakufa kwenye shida. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Isaiah 10 verse 27 inasema, katika siku hiyo mzigo mzito utatolewa mabegani mwako na minyororo italegezwa kwa mafuta, ambayo ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Zile minyororo, kuna mizigo ya magonjwa iko mabegani mwako, itatolewa kwenye mabegani mwako, alafu zile minyororo sasa zitalegezwa kwa mafuta. Right? Nitaisoma tena. Katika siku hiyo mzigo wao utatolewa mabegani mwenu, na nira yao katika kutoka shingoni mwenu, nira itavunjwa kwa sababu ya kupakwa mafuta. Kuna Biblia inasema italegezwa kwa kupakwa mafuta. Kuna nira, nira ni kamba. Unakumbuka story ya Samson? Samson alienda akakusanya mbweha 300, akazifunga mbili mbili, alafu akaweka moto, akaweka mwenge wa moto katikati ya mikia ya mbweha, akachoma mashamba ya Wafilisti. Alipochoma mashamba ya Wafilisti, alikuwa na girlfriend ama alikuwa na girlfriend Mfilisti, akaenda Mtimna, kutoka Timna, akaenda wale Wafilisti wakakasirika, wakaenda wakaua girlfriend ule girlfriend yake na baba yake. Samson akakasirika. Right? Alipokasirika wale Wafilisti pia wakawafata. Right? Akawaua Wafilisti wengi. Alipowaua Wafilisti wengi, akakimbia akajificha kwenye mwamba. Wafilisti wakaenda Yuda, wakamwambia tunataka Samson tumfunge. Right? Alipomwambia tunataka Samson tumfunge, wale watu wa Yuda wakamfuata Samson, wakamwambia tumekuja kukufunga. Samson akamwambia lakini naombeni mniahidi ya kwamba hamtaniua. So wale ni ndugu za kina Samson, familia kina Samson walienda kumfunga. So ndugu wanafunga, adui wako ni adui, adui wako ni yule nyumbani mwako, pia watu nyumbani mwako wanakufunga. Ukuwe makini isije kuwa dadako amekufunga. Kuwa makini isije kuwa ni mjomba wako anatumia nyota yako amekufunga. Right? So walipomfunga wakampeleka, Wafilisti wakaanza kufurahi. Walipofika mahali kunaitwa Lehi, Roho wa Bwana akamshukia Samson. Samson akachukua taya. Taya ni mfupa wa nguru, mfupa wa punda. Akawaua Wafilisti wengi sana. Aliwaua sana, aliwaua. Kwanza zile kamba akazichana chana. Kumbuka mamako anaweza kuwa ndo amekufunga, babu yako anaweza kuwa amekufunga, watu wako familia anaweza kuwa amekufunga, lakini zile kamba kama vile Samson alivyokata zile kamba, wewe pia hivyo hivyo kwa njia ya imani utazikatakata, lakini utazikata ukiomba kwa mamlaka, kukaa kwa utakatifu na kukimbia dhambi na kila mara kutubu. Kukaa kwa utakatifu, unakaa kwa utakatifu, unajitakasa kila mara kwa mara, alafu unajaribu kila mara kuomba msamaha. Biblia inasema tukisema tuna dhambi tutakuwa tunajidanganya na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata tusamee dhambi yetu na kutusafisha na udhalimu wetu. So kuna udhalimu, uchafu wa dunia, Mungu atatusafisha, lakini ila tukiungama dhambi yetu. Hakuna mtu ambaye hana dhambi, tunatenda dhambi kila siku. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Ni Yesu tu alikuwa amekamilika, mwanakondoo asiye na hila, aichukuae dhambi ya ulimwengu, ambaye ni Yesu. Nasi tulikuwa wafu katika dhambi yetu, nasi tulikuwa wafu, right, katika makosa yetu na dhambi zetu tulizozitenda kwa kuifuata njia ya ulimwengu huu na kukumfuata yule mkuu wa anga, yule roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Tulikuwa na dhambi sisi, lakini tukakombolewa. The moment tulisema mimi namkubali Yesu akuwe mwokozi wa maisha yangu, vitu zikatokea kwenye ulimwengu wa roho. Uka shift. Kuna kitu kika shift kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa? Ukakuwa sasa kiumbe kipya. Sasa umekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamekwisha, umekuwa kiumbe kipya. Ila umekuwa kiumbe kipya kikali chenye meno. Sijui kama unanielewa. Yaani ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Sasa umekuwa mwenye nguvu sasa. Wewe umekuwa mwenye nguvu. Sijui kama unanielewa. Umekuwa mwenye nguvu sasa. Ulipookoka umekuwa mwenye nguvu. Lakini kuna wenye wameokoka, kuna wengine wameokoka lakini hawajajua maarifa ya kuomba. Ndio maana unashangaa huyu bwana anaomba na kila siku ananyongwa, huyu bwana anaomba na kila siku ana shida. Kuna wenye wameokoka, yes, amemkubali Yesu ndio, lakini hana maarifa. Amefundishwa kunyenyekea, which kunyenyekea ni ukweli. Amefundishwa kuomba ile maombi ya Baba njoo, Baba shuka, Baba kuja. Unapata bado amefungwa na mchawi. Akikupata umeokoka, Na haujui kuomba, anakuchekelea, anakubeza. Na system zetu za siku hizi za makanisa, za madhehebu zetu zimetengenezwa zitufunge, right? Zitufunge tusijue kuomba, right? Tusijue kuomba. Imagine Yesu anaambia wanafunzi wake, mkitaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wake, ufalme wa Mungu. So imagine ufalme wa Mungu ushashuka ndani yako. Sasa huo ufalme wewe unautumia vipi? Wewe kama mtawala wa ufalme wa Mungu unautumia vipi? Haufai kuteseka, in short, haufai kufungwa fungwa, haufai kuteseka. Wewe si mtu wa kurogorogo ovyo, eti mchawi tu atapeleka kuku yake, akipeleka yani atende dhambi, alafu then you suffer, you end up suffering the iniquities of a witch. Mtu apeleke kuku yake pale, atoe kafara yake pale, alafu wewe uteseke. Ah, ah. Eti wewe unatembea tu, umeamka vizuri, mtu anakutazama hivi anaiba nyota yako kama umesimama. Eti umelala vizuri, mtu anakuja na kuingilia kimwili usiku, anakulisha machakula za kishetani, anakulisha nyama za nyoka, nyama za binadamu, anakufanyisha kazi usiku, usiku anakutoa usiku kwenye mwili, unaamka asubuhi umechoka, umetumiwa, unajaribu kazi inashindwa, ndoa haikui, right? Unajaribu relationship haikui, umefungwa. Ndio Mungu anakuambia zile kamba za kuzimu zitavunjika vunjika. Na kanuni ya Mungu ya kupigana lazima wafunge wale wenye nguvu. Ukisoma Luka verse 11, chapter 11 verse 21 inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Eh? Ukienda kwa nyumba yake lazima umfunge yule mtu. Ukimfunga utachukua silaha zake. Iko katika Marko tena verse 3, chapter 3 verse 27 inasema hakuna mtu awezaye kuenda kuvamia mtu nyumba ya mtu mwenye nguvu asipo kumfunga. Right? Lazima wafunge wale kwanza, wafunge. Shetani pia alifungwa kitambo yule, kabla kuwekwa kwa misingi ya dunia, alipoasi akafungwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Revelation 20 inaanzia verse 1 inasema, nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni. Malaika alikuwa na ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Malaika alimkamata joka, nyoka, alimkamata joka ama nyoka, nyoka wa zamani ambaye alijulikana kama Ibilisi ama Shetani. Right? Malaika akamfunga yule joka kwa minyororo kwa muda wa miaka 1000. So shetani pia alifungwa, ndio maana Biblia inasema yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana lolote kwangu. Right? Maana kwa habari za hukumu amekwisha kuhukumiwa. So imagine shetani na wakala wake wamekwisha kuhukumiwa. So just know you're fighting with someone mwenye kesi yake ishakuwa judged long time ago, ashahukumiwa. Right? Alifungwa, anajua siku zake ni fupi. Ndio maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari, maana yule ibilisi ametupwa kwenu. Right? Akiwa na hasira, akijua siku zake zimehesabiwa, ametupwa duniani. So mahali tunaishi ndo pale akapo shetani, ametufungia hapa sisi. Lakini the moment ukianza kuomba, zile minyororo zinavunjika vunjika, zile kamba za magonjwa zinapasuka pasuka. Usikubali mchawi akufunge, usikubali eti umenaswa kwenye laana. Biblia inasema sisi tuko na uwezo wa kugeuza laana kuwa baraka. Right? Na leo pia tutazigeuza laana za familia zote, tutazigeuza. Biblia inasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na msingi haitokupata wewe. Laana yoyote ambayo haina msingi, hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Wewe umebarikiwa toka asili. Right? Umeitwa kwa jina la Mungu. Ikiwa watu wangu niliowaita kwa jina langu, Mungu anasema hivyo, niliowaita kwa jina langu, wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu, mimi kutoka mbinguni nitawasikia na kuwasamehe na dhambi zao na kuwaponya na nchi yao. Mungu anasema hivyo. So kuna uwezekano umezaliwa kwenye familia ya giza. Kuna uwezekano wamekufunga sana, wamekufunga kwa minyororo mizito. Kuna uwezekano familia yenu ina madhabahu makubwa. Kuna uwezekano yule boyfriend ama girlfriend ambaye ulipatana naye kwao kuna giza. Right? Kuna uwezekano hata bosi wako ndo amekufunga. Kuna uwezekano mahali ulipo wakuu wa anga wamekufunga usikuwe tajiri kwenye eneo, kwa sababu eneo linaongozwa na wakuu. Kuna wakuu wamejipanga pale.
Kuna wenye nguvu wamejipanga, kuna madevil worshiper wamemiliki mali kwa njia ya kichawi, wamekufunga wewe, right? Wamekufunga wewe kwa sababu ukijijua tu, ukijijua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, utaanza kuvunja na utaanza kuharibu madhabahu zao. Yesu alisema alipokuwa anaongea na Wayahudi, akawaambia mimi na Baba tu wamoja. Wale Wayahudi wakataka kumpiga mawe. Yesu akawaambia, kwa kazi gani? Kwa kipi mnataka kunipiga mawe? Ni kwa sababu ya kazi nzuri nilizozifanya? Akamwambia, si kwa sababu ya kazi nzuri, hatukupigi mawe kwa sababu ya kazi nzuri ulizozifanya, bali tunakupiga mawe kwa sababu ya wewe kujifananisha, wewe uliye mwanadamu unajifananisha na Mungu. Yesu akamwambia, kwani haijaandikwa katika Torati ya kwamba ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai? So sisi na Mungu tu wamoja, Mungu anakaa ndani yetu, lakini wakati tumefungwa, tumekosa maarifa, tumefungwa tu. Hebu imagine wachawi vile wanatenda kazi. Mchawi anatenda kazi kama Ibilisi. Ibilisi kazi yake ni kuua, kuharibu na kuiba. Wachawi pia hivyo hivyo wanakuua, wanaweza kuharibu maisha yako na wanaweza kuiba nyota yako. Wanatenda kazi kama nani? Ibilisi. Ndio maana Biblia inasema nyinyi ni kama baba yenu Ibilisi na tamaa mnazozitenda. Maana baba yenu Ibilisi alikuwa muuaji toka asili, right? Na hakusimama na kweli, maana ukweli haikuwa ndani yake. Aliposema alisema ya kwake, kwa sababu yeye ni baba wa udanganyifu toka asili, ni baba wa udanganyifu. Wanatenda kazi, wanafanya mapenzi ya shetani. So kwenye familia yenu kuna mtu anatenda mapenzi ya shetani, kuna mtu ndio chain, kuna mtu ndio mkono wa shetani, ndio extended bridge ya shetani ya kuzimu. Kuna watu kwenye familia, na kama hawako kwenye familia basi wako katika ile eneo ambao wanaishi. Biblia inasema huko nje kuna umbwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna waabudu sanamu, huko nje kuna waongo. Yesu anasema hivyo, right? Nakumbuka imeandikwa, amelaaniwa mtu yule ampigaye ndugu yake kwa siri. Kuna watu wamekupiga kisirisiri, asubuhi anacheka na wewe anakuambia, unajua, anko, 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 anti, anti, mtoto wangu, mtoto wangu. Usiku ndo anaruka na upepo, anaruka na uteo. Usiku ndo yule anageuza sura yake, anakujia na sura ya simba, anageuza sura yake, anakujia na sura ya mnyama. Asubuhi anajifanya mwema, usiku ndo mchawi. Anatumia nyota yako, anaiba nyota, anachukua kazi yako, anazuia ndoa yako. Ulipookoka pia akatoa zile mapepo ndani, akaanza kuzituma nje, zinaanza kutenda kazi zikiwa nje. Nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake kulia ili ashindane naye. Right? Tutawafyeka umbo zao, tutawapasua. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Sisi ndio wenye nguvu. Biblia inasema kwa ajili hiyo mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na sisi ndio wana wa Adamu. Sisi sasa ndio wanadamu, tumedhihirishwa, right? Chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Yani anything that you see kwa hii dunia, wewe uko juu ya hiyo kitu. Yani you are all above, you are above it. Yani umeishinda ulimwengu. Umeshinda magonjwa, umeshinda ufukara, umewashinda wachawi, umewashinda waganga, umewashinda madevil worshiper. Utamiliki mahali popote ambapo umekanyaga na wayo miguu yako, lazima uimiliki. Sijui kama unanielewa, lazima umiliki. So tutawakamata wale wakuu, tutawafunga, tutawapasua, miliki zao tutaziteka nyara. Kuna watu wamejipatia mali kutumia nyota yako. Kuna mtu kwenye familia yeye ndiye ameuza nyota yako. Kuna mtu kwenye familia ndo mshtaki wako. Kuna kuga na mshtaki anakupeleka mtu fulani, amefungua biashara, biashara yake imekuwa mzuri, tufanye nini? Tumfunge ile biashara yake isikue, tumfunge. Akaweka mikutano, tutasambaratisha mikutano yao, tutavunja vunja mikutano yao, tutapasua, tutafuta majina yetu kwenye ukoo ya kishetani, tutavunja damu, tutapasua damu yetu, tutajitenga nao, tutafuta damu yetu kwenye familia ya ukoo, kwenye damu ya ukoo. Kuna watu tatizo yako, matatizo yako yameanza kwa sababu umezaliwa kwenye ukoo fulani. Ndio maana katika Biblia kuna paka ukoo wa Yesu. Right? Kuna ukoo wa Yesu, kuna ukoo wa Yuda. Right? Ndio maana Israeli ama Jacob alipokuwa anabariki watoto wake akamwambia ewe Yuda, ewe Yuda, right? Akamwita Yuda akamwambia ewe Yuda, ufalme hautatoka mikononi mwako, ndugu zako watakuja kukusujudia.
Ndio mpaka leo Yesu akatoka kwenye ukoo wa Yuda. Kuna ukoo wa kina Lawi, walikuwa makuhani tu. Unanipata? Kuna ukoo wa kina Dani, akamwambia ewe Dani, utakuwa kama nyoka kando ya barabara. Utasonga visigino vya farasi na mpanda farasi ataanguka nyuma yako. Ndio maana kuna mahali ukisoma kwenye Biblia watu wa ukoo wa Dani walikuwa wanaweza kurusha mishale na mkono kushoto na mkono kulia, walikuwa wapambanaji wale. Unapiga visigino vya farasi na mpanda farasi anaanguka. Unapiga magonjwa na wapiga aliyetuma. Unapiga ufukara na unapiga aliyetuma. So kila tatizo kuna kuwaga na roho nyuma. Siri ni kupiga zile roho zilizo nyuma ya tatizo. Na hizo roho inaweza kuwa magonjwa yako si pepo ame cause. Utadhani ni pepo lakini si pepo amefanya. Ni mtu kabisa. Kumbuka roho ikitoka kwenye mwili, roho ikitoka kwenye mwili, right? Sasa si mchawi anaweza geuka akakuja kwako, akageuka akakuwa magonjwa. Ni mtu. Ndio maana kuna wakati ukipiga unashangaa mtu anasema, "Oh, mimi ni Mwajuma." Unashangaa Mwajuma umeingiaje ndani ya mwili huyu? Watu wanaweza kuishi ndani ya watu. Kuna roho zimetoka kuzimu zinatumwa ndani yako zikufunge. Ndio maana Yesu kusoma kitabu cha Luka kuanzia verse 13, chapter 13 verse 1. Ule mama alikuwa anatoa damu kwa muda wa miaka 18. Yesu akasema haikumpasa huyu mwanamke mwenye uzao wa Ibrahimu afunguliwe siku ya Sabato, ambaye shetani amemfunga kwa muda wa miaka 18? Alikuwa na pepo la udhaifu, amefungwa. So pepo linakuja, linatumwa, si limepewa damu, likapatiwa maagano, kuna kafara, si kuna madhabahu imetolewa, si kuna wachawi wameituma, si kuna wakuu wa anga, si kuna wakuu wa madhabahu wamezituma. Sasa walipozituma, ikakuja ikageuka, ikazuia ndoa yako, ikageuka ikakuwa magonjwa, wakakuinda. Kuna kuwaga na siku ya uharibifu, kuna muda wa uharibifu na kuna sekunde ya uharibifu. Umepangiwa siku fulani utakufa kwa magonjwa, siku fulani utapata pesa, hiyo pesa haitakusaidia, siku fulani utakuwa na magonjwa. Ndio maana kuna siku unaamka unajihisi umechoka, kuna mabaya yametengenezwa. Asili ya Mungu ni everything that you do inafaa iende smoothly and effortlessly, right? When you see there's a problem, kuna roho nyuma hiyo tatizo imetuma ikufunge, kamba za mauti zimekukabili. Lakini sisi kuna wakati unaamka umechoka, unasema hey, leo nimeamka nimechoka. Haujiulizi umechoka kwa nini. Start asking yourself, ni nini hiki kimenichokesha usiku? Natarajia nikilala niamke nikiwa salama, niamke nikiwa vizuri, lakini ni nini inafanya nichoke, right? So kuna reason mbalimbali. Inaweza kuwa mtu wako ndani alikuwa anafanya kazi, na mtu wako ndani akifanya kazi ambayo ni roho yako, akifanya kazi, mwili hauna budi kuchoka. Mwili haufai kitu, roho ndiyo itiaye uzima. So wa ndani akishikwa, wa ndani akifanyishwa kazi, basi mwili inasuffer the problems zenye imepata mtu wa ndani. Sijui kama unanielewa. Mwili wako tu ni kama nyumba, ni kama nyumba, right? Ni kama nyumba. So wa ndani akifanyishwa kazi, unaweza tolewa, ukatolewa, ukaenda ukalimishwa huko mbali sana, ukalimishwa. Kumbuka ukiwa roho unaweza vaa umbo lolote. Wakafanya matambiko tata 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 tata, ukageuka kwa kuwa umbo pale, ukafanya kazi, mwili wako ukabaki pale, alafu ukaletwa kwenye mwili wako asubuhi pap, alafu kaamka umeshtuka. Ndio maana watu wengi ambao wanatenda dhambi, ambao walikufa, wanakufa kwa vishindo, right? Kuna kuwaga na vita kati ya mwili na roho. Anarusha rusha miguu pale, ndio maana mtu akijinyonga unapata anarusha rusha miguu, anarusha rusha miguu yake, anarusha rusha miguu. Yaani mtu wa ndani na mtu wa nje wanapigana, toka usitoke, toka usitoke, toka usitoke, alafu anatoka pap, anatolewa na nguvu, malaika wa giza wanamuita, wanavuta ile roho, alafu mwili unabaki pale, unapata anapiga piga mguu pale, lakini watu wa Mungu unakufaga tu, unapata mtu alikufa kama amesmile. Sijui kama unanielewa. Nataka tuanze kuomba, tukate hizo kamba, tuvunje vunje, tuzipasue vipande vipande. Kuna uwezekano mahusiano yako ndio yamekufunga, kuna uwezekano kazi yako ndio imekufunga, kuna uwezekano wazazi wako ndio wamekufunga, kuna uwezekano wajomba zako ndio wamekufunga, kuna uwezekano kuna madhabahu fulani yamesimama ndio yamekufunga, kuna uwezekano kuna mapepo, kuna majini makata, kuna spiritual spouse amekufunga, kuna uwezekano ni majeshi ya wafu yamekufunga.
Kuna wafalme tunapigana nao, kuna wakuu wa giza tunapigana nao, kuna majeshi ya pepo wabaya tunapigana nao, kuna mapepo wabaya tunapigana nao. Tunawaambia katika jina la Yesu Kristo, ingawaji umefunga wengi waaminifu, tunakushambulia na kamba zako, tunakufunga, tunakuvunja vipande vipande. Imeandikwa, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nira ni kamba, jitieni nira yangu. Jitieni nira yangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. So tunamlingana Bwana wa majeshi kama vile Yabezi alivyomlingana Bwana wa majeshi. Alizaliwa kwenye uchungu, akaona huu uchungu umekuwa mwingi sana, hizi shida zimekuwa mingi sana, akamlilia Bwana katika dhiki yake. Bwana akawaponya na shida zao. Bwana akavunja malango ya chuma, akapiga malango ya shaba. Nataka tuvunje sasa, nataka tuingie kwenye maombi. Tutavunja madhabahu, tutawakamata wakuu, tutawafyeka fyeka, tutawaponda, tutawasagasaga kwa damu na kondoo. Kamba zote za magonjwa zitavunjika vunjika, kamba za kushindwa zitapasuka pasuka kwa damu.